All right, still on politics, and Mount Kenya political leaders are back at political bickering yet again. Deputy President Rigathi Gachagua is accusing young leaders in the region for what he terms as tendencies to wash the region's dirty linen in public.
But Majority Leader in the National Assembly and Kikuyu Member of Parliament Kimani Ichung'wah has dismissed the DP and asked him to stop tribalism and kingpinship to alienate the region from the rest of the country. Kamau Mwangi reports.
Fresh from a 4-day Nyanza tour, Deputy President Rigathi Gachagua was on Sunday dusting off his shoes in his Mount Kenya backyard, with him a heavy heart over the return of the Mount Kenya supremacy battle, pitting him against young leaders from the region, led by National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah. The DP disturbed over the return of a battlefront that remains sore to the eyes and ears of the public, which had taken a break following youth-led protests in mid-June.
I want to ask our young leaders to be measured when they speak about their community wakiwa nje kwa wageni. Hata kama iko shida nyumbani, hiyo ni mambo ya kupeleka nje. Hata kama mamako ako na macho moja na umeenda ugenini umepata msichana mrembo, you don't go to talk ill of your mother to please the mother of the girl you want to marry.
Pronouncements by regional leaders as late as Sunday, pointing to a return of the Mount Kenya kingship tussle, an issue that isn't quite sitting well with Gachagua.
Usikubali kiongozi yeyote wakati wewe unaongea mambo ya umoja wa wananchi wa Kenya, mwingine aongee mambo ya kutenganisha wananchi wa Kenya. Usikubali, na usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine.
Please be like other communities. I have never heard watu ya huko Luo wakitukana Raila. Not a single one. Sijasikia Mkalenjin hata moja akitukana William Ruto, hata moja akitukana William Ruto, hata moja akitukana Kalonzo. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana kiongozi wao.
While taking issue with accusations that he was not content with what the region was getting, bearing its 47% stake in the Kenya Kwanza administration, the country's number two maintained that it is now up to him and the president to fulfill pledges they made to the Mount Kenya populace.
Actually, in matters gratitude, it is the other way round. It is President William Ruto who owes us gratitude. Atufanyie kazi, si ndio? Zile barabara zilianzishwa na Uhuru Kenyatta amalize. Mambo ya kahawa, majani chai ipate bei.
While reminiscing his grand reception in the Nyanza region, Gachagua called on the Mount Kenya region to embrace Raila and forge new friendships with leaders who've before been touted as enemies of the region.
Uzuri watu wale ambao wanakuwa wanasaliti jamii, in a population of 13 million, they are less than 10. Never again shall this community of ours ya Mount Region, ya Mount Kenya itachukia mtu yeyote ama kuwa na shida na mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya. Sisi yetu ni kutafuta marafiki.
Kamau Mwangi, Citizen TV.